TV Online.
Uhali gani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, tunahitaji tufundishane na ama kukumbushana, kwa sababu kuna kufundishana na kukumbushana. Kwa hiyo haya yote mawili inawezekana mojawapo ukalipata wewe ambaye umeamua kuangalia kipindi hiki, kwa sababu tunajua wazi kwamba inawezekana ni miongoni wanaojua ama wale wasiojua. Sasa kama wajui, tunakukumbusha kama hujui, lakini kama unajua, kama hujui tunakufundisha, na kama unajua tunakukumbusha. Hiyo ndio jukumu letu kubwa, na tunahitaji tuwe na afya njema wote. Sasa leo tunataka tukumbushane kwenye masuala mazima kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha vitamini A, vitamini C, vitamini K na vitamini D. Lakini kikubwa zaidi leo nitabezi sana kwenye vitamini C, vitamini D na vitamini K. Tunapozungumzia swala la vitamin, inawezekana watu wasinielewe sana, lakini kiukweli kwamba vitamin zina muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu, na umuhimu mkubwa ambao unahitajika sana kuongeza mara kwa mara pale tu mwili unapohitaji kushambuliwa. Yaani mwili unapotaka kushambuliwa na shambulio, yaani ama tuseme na bakteria mbalimbali, unaweza ukajikinga kwa sababu vitamini zako ziko juu. Kwa mfano tukizungumzia vitamini K, vitamini K inasaidia sana damu kuweza kuflow vizuri kwenye mishipa ya damu. Vitamini K. Sasa vitamini K unaweza ukajiuliza unaipataje? Vitamini K inatakiwa utumie sana mboga mboga za majani, yaani utumie sana mboga zenye asili ya kijani, husaidia sana kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha vitamini K. Na kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa ambayo yanatokana na kushindwa kwa kupumua, yaani tuseme mfumo wa upumuaji. Sasa vitamini K inahitajika sana kwa sababu vitamini K huzuia damu kuganda. Kwa hiyo na tatizo hili la kushindwa kupumua maana yake ni matatizo yanayotokana na kiwango kidogo cha oksijeni kwenye damu. Sasa unapotumia mboga mboga sana husaidia kuzuia damu kutoweza kuganda na kufanya damu kuweza kupata kiwango kikubwa cha oksijeni. Kwa hiyo tunakusihi sana wale ambao inawezekana wapendelei sana kutumia mboga mboga za ya kijani, kuanzia hii leo na kusijitahidi sana wewe unatumia mboga mboga za kijani kwa ajili ya kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha vitamini K. Lakini tukija kwenye upande wa vitamini C, upande wa vitamini C unahitajika sana hasa kwenye ulinzi wa mwili. Unahitajika sana kwenda kuongeza kiwango kikubwa cha antibody kwenye mwili, kwa sababu mwili unahitajika kuwe na ulinzi wa kutosha. Ulinzi ukiwa wa kutosha utazuia jeni kuingia kwenye mwili na hatima yake kuweza kuvamiwa. Kwa hiyo vitamini C ni msaada sana kwenda kuamsha kiwango kikubwa cha askari kwenye mwili na kufanya kuweza kupambana na changamoto mbalimbali zile ambazo zinajitokeza sasa hivi. Labda tunakuja kwenye upande mwingine wa tukija kwenye hiyo vitamini C, kitu gani tuongeze kwenye mwili kuweza kupata vitamini C? Vitu ambavyo vinahitajika sana, tutumie sana kwenye zile mboga mboga tulizozungumza pale mwanzo, mboga mboga za kijani, tujaribu sana kuweka ndimu ama limao, vitunguu, vile kitunguu maji ama kitunguu saumu husaidia sana kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha vitamini C. Lakini tukija kwenye upande wa vitamini D, vitamini D nayo ina muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu. Vitamini D inasaidia kuweza kuimarisha fizi, kuimarisha mifupa, lakini pia inasaidia sana kuzuia mwili kupatwa na magonjwa mbalimbali kwa sababu inaongeza kiwango cha nguvu mwilini, lakini vile vile inasaidia kuweza kwenye uvamizi. Sasa kutokana na sasa hivi tunahitaji sana kuboresha kinga za mwili. Hebu tujitahidi sana kutumia hivi vitu vya aina tatu. Kwa mfano viko vya aina, tunazungumza vya aina nyingi, lakini hivi vya aina tatu. Tumie sana mboga mboga za kijani, vitunguu na pamoja na limao ama ndimu, lakini pia tujitahidi sana kutumia nyanya na kadhalika, kwa sababu hii inasaidia sana kuweza kuongeza hizi vitamini. Tumekuja kwenye upande wa vitamini D, jitahidi sana kutumia mapera. Mapera ni kiwango kikubwa cha vitamini D, lakini pia inasaidia haya mapera kuto kupata shambulio la moyo, lakini pia husaidia kuweza kuimarisha mifupa. Na wale wengi ambao wenye changamoto ya mwili kuuma, kuchoka, embo watumie haya matunda au mboga, bidhaa hizi ambazo tumezungumzia, inaweza ikakusaidia sana kwenye kulinda mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia tulizungumzia hizi vitamin. Tukija hata kwenye upande wa vitamini B 12, vitamini B6 nayo ina msaada sana kwenye kuratibu damu kwenye mwili na kufanya kwamba mwili wako huo umechangamka. Sasa nini tunaweza tukakitumia tukaongeza kiwango hichi cha vitamini B? Jitahidi sana kwenye vitamini B, vitamini K. Jitahidi kutumia mayai, jitahidi kutumia maziwa, jitahidi kutumia samaki, Inasaidia sana kuongeza vitamini B, vitamini K, vitamini D kwa wingi. Na hii ukitumia bidhaa hizo, kwa mfano ukitumia mayai tumezungumzia, tumia samaki mara kwa mara, unaona bwana, inasaidia sana kuweza kuulinda mwili dhidi ya magonjwa. Hebu nikueleze kitu kimoja, labda nikukumbushe. Mgonjwa anapotoka hospitali au amefanyiwa upasuaji au mzazi ametoka kujifungua, mara nyingi madaktari na wauguzi wanashauri sana mgonjwa huyu atumie aidha mayai au atumie supu inayotokana na kuku, yani supu ya kuku. Kwa hiyo kumbe, ama supu ya samaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaongeza kiwango kikubwa cha ulinzi wa mwili na kufanya mwili uweze kujilipea haraka zaidi. Kwa sasa hivi magonjwa ambayo yanayotusumbua, tunahitaji sana kuweza kulipia mwili wetu, tunahitaji sana kinga ya kutosha ili kuweza kupambana na changamoto iliyopo duniani kwa sasa. Lakini tumezungumzia sana mboga mboga, matunda. Nikueleze tu kwamba ili haya matunda na mboga mboga tulizozungumzia ndiyo sifa kubwa ya afya njema. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana afya inaanza kutetereka, inakuwa haiko sawa, hebu rudi kwenye matumizi ya mimea ya asili, utaona maajabu makubwa. Wewe kama miongoni mwa watu ambao wenye changamoto mbali mbali na kusumbua, bahati nzuri tukiachia mbali hizo mboga mboga, matunda, tunazo sisi kama Mandai Herbal Product tiba ambayo ya kuweza kuboresha afya yako kwa ujumla, aidha ya kuweza kuongeza kinga za mwili, kuongeza hizi vitamini pamoja na madini kwa wingi. Na hii inachotakiwa kukifanya ili uweze kupata hizi product zetu, nipigie tu kwanza simu 0745 900 600. Hiyo ndio namba ambayo ukinipigia tunaweza tukafanya utaratibu wa kuweza kukupatia product zetu na ukatumia na utaona maajabu makubwa. Bahati nzuri kwamba mimi napatikana kila siku ofisini kwangu. Wale wote ambao inawezekana wanatokea mikoani, wanatokea nje ya nchi, ambapo wanaangalia kipande hiki cha clip, najua kabisa kwamba wana changamoto na wanataka kufika kwangu. Njoo, siku zote napatikana ofisini kwangu maeneo ya Ukonga Mongo ya Ndege ndiko napatikana. Lakini kama una changamoto uko nje ya nchi unashindwa kufika hapa, nieleze, nitakutumia hii product mahala popote pale ulipo. Basi labda nikueleze tu kwamba nisikuchoshe, mimi mtaalamu wa tiba ya mimea anayepatikana maeneo ya Ukonga ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kama unahitaji huduma zangu kwa kutumia kazi hizi ninazozifanya, unaweza kwenda kwenye Instagram, unaweza kwenda kwenye Facebook na kutumeka mafundisho mengi. Lakini vile vile nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi kwamba uwe wa kwanza kuweza kupata mafundisho yetu mengi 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 sana. Nikutakie tu siku njema na kutakie afya njema. Niko na mpiga picha wangu, si mwingine ni Kingo, ama kwa watu wengine wanapenda kumuita Hans. Nikutakie siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.